Wengi wanapandishaga hela, ehe.
Kwa sababu yani mwanaume unajua
Lakini si ndo baharia ndo kipochi chake cha kuficha hela.
Yule shoga baharia fichi mlani makalioni vitu.
Kuna mmoja kwa kipandisha kwa kiuzi yani.
Ah, huyo huyo sio baharia huyo.
Akitaka kwenda kule na kivuta kiuzi chake anatoa, alafu anapandisha akirudisha mule mule tena.
Ah, huyo sio baharia huyo. Ah, huyo sio baharia huyo. Huyo itakuwa choko huyo.
Huyo.
Huyo shoga. Kwa sababu wewe baharia kwanza, yani sehemu yako ya hili ni sehemu inaruhusu kutoa, sio kuingiza vitu. Ushaelewa eh? Kwa hiyo wewe unavyotaka kuchukua hela unapandisha tena huku, unachukua swili unapandisha huko sehemu za kunyea, ina maana kwamba wewe unajaribu. Wewe ni shoga kwa sababu kuna machimbo kibao unaweza ukapigilia vitu vyako na mtu asijue. Ushaelewa eh? Hapa hapa tu kwenye paja hapa unaweza kufunga hapa pap. Au sio vipi bwana? Kwa hapa pembeni kwenye hela nini sehemu ya sehemu ukafunga kwenye makende kwa hapa ukafunga ukatembea na mtu asijue.
Kwenye makende.
Humu kwenye fito humu, au sio bwana? Humu kwenye fito za chini humu. Au sio bwana?
Unatoboa.
Kiatu hiki hapa hiki unaweza ukakifumua hiki. Au sio bwana? Unakifumua hiki katikati hapo unajaza vitu vyako fresh unavaa, mtu asijue kama kuna hela kuna nini. Au sio bwana? Kuna machimbo kibao. Sasa ukishaona mtu chimbo lake sehemu ya kunyea, basi ujue huyo tena huyo shoga so riski. Au sio bwana?
Sasa turudi pale ambapo jamaa anakuambia utaishi randi 100 kwa mwezi, jamaa anakuja baada ya wiki 2.
Kwa hiyo mwanangu mimi ile kaa mwisho pale wakanirekebisha mwanangu wewe kitanda iko hapo tunalala wawili wawili. Kweli mzee nikafika pale mwanangu mzee nikalala. Kulala mwanangu nakuta mimi siwezi kulala mwanangu najua najikuna tu mwanangu. Sasa vipi mwanangu nikajiuliza nikiangalia hivi nifanye hivi nakuta wadudu mwanangu chawa kama wote katika huo nani chawa mwanangu kunguni South Africa hakuna huko kuna chawa.
Chawa kunguni.
Sehemu ya baridi yote na chawa. Sehemu ya baridi ukiwa mchafu hata hapo ukienda Arusha, ukienda huko Iringa huko Makambako kama wewe mchafu chawa. Au sio bwana, sehemu za Arusha mwanangu chawa kama wote mwanangu hiyo katika ule mjengo South Africa hapo Johannesburg mwanangu katika mjengo unaitwa Titanic. Huo mchaka huo mwanangu kwa sababu kutoka na yale majo yale mablanketi ya kujifunika yale mwanangu wamejifunika mabaharia hata 100 wamepita wengine wameenda kwenye mikoa mingine huko. Sababu hawawezi kufuliwa kwa sababu ndani hamna maji. Au sio bwana, na hata kama maji ukipata huwezi kuyafua, mablanketi ni mazito sana afu maji yenyewe ya baridi unashika vipi? Kwa sababu inafikia hatua mwanangu unamkaa asubuhi yale maji yale ya kunawa usoni kupiga mswaki unayaogopa. Au sio bwana, kwa sababu unatia kidole tu hivi afu ndo unafanya hivi.
Tongo tongo yani.
Unafanya hivi na kidole. We maji ya baridi. We mtu anakupa shilingi ile la chuma ile. Ile la chuma ile kama landi 5, landi 2, yani kama hapa tuseme labda 200 au shilingi 50 au 500 ya chuma.
200 au 500.
Oh, mtu unaikataa hela yako kuishika hivi, mtu anavaa, oya mwanangu hatari mwanangu yeye Johannesburg kwanza mwezi wa 6 kwenda mwezi wa 9, yani mtu anavaa socks tatu za mikononi zile prufa zile. Anavaa mwanangu fulana sita, anavaa jaketi juu hata mawili, lakini bado baridi inapenya. Mtu unaongea mwanangu, moshi unatoka mdomoni, moshi unatoka mdomo puani. Ukiongea mwanangu, watu wanavaa vidule, mimi nikajua wale matozi wanavaa vidule kama headphone wanaweka hivi. Mimi nikajua masharobalo, kumbe mwanangu sababu ya baridi mwanangu, upepo, kwa sababu baridi ya South Africa mwanangu linapiga baridi afu na upepo mwanangu mwanangu kuingia humu mwanangu.
Kwenye masikio.
Unapagawa mwanangu kama umetoka Bongo mwanangu una ngili mwanangu, hiyo mwanangu nitolee unakufa hiyo. Kweli mwanangu mzee naona watu
Na wabongo walivyo kwa wingi wana ngiri.
wabongo kibao nishawaona mwanangu, mtu anaingia leo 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 anakwambia mwanangu mimi wapi, ya simu kwa mama yake Bongo, mama mimi ndo niliba TV yako, niliba yako nani cheni yako ya dhahabu, mimi nisamee mama, nilikuja ku South Africa, kwa hiyo mimi South Africa yenyewe mwanangu mimi natumbo linaniuma mama, nisaidie nisamee mama, natuma hela ujue.
Nisamee.
Kuna mtu yani mimi nishaona watu kibao, mtu anaingia South Africa leo anakaa wiki, anatuma hela na mama yake, anarudi mwenyewe, sio mmoja sio wawili, wapo kama wote. Wako mikazo, atakuwa mikazo kweli. Ushaelewa picha linaanza.
Makodina makostama.
Ya, ukifanya masiala mwanangu, yani wewe mwanangu wewe una salenda unachandala. Kweli mwanangu dakika mwisho mwanangu nikafika pale mwanangu sijalala. Mwanangu nikaona mwanangu anaendelea kulala tu mwanangu. Sasa jiuliza vipi hao wamezoea nini hao kung'atwa na wadudu mwanangu. Mwanangu ile dakika mwisho mwanangu ile kufika saa 9 usiku mwanangu, siku ile nimefika mwanangu saa 9 usiku nasikia watu chini, sio poa, sio poa, sio poa, sio poa. Kuchungulia hivi nakuta mwanangu ile askari kama wote mwanangu chini wamezunguka lile jengo. Mwanangu nikaona mwanangu imekuwaje tena mwanangu, nikawaamsha wale washikaji, wewe washikaji sio poa, sikiliza chini huko mikelele, sio poa afu kuchungulia hivi mwanangu mmoja ananiambia mwanangu askari passport ID hao anataka watu wasiokuwa na pasipoti wakamate warudishe kwao, kama Mnigeria, kama Mzimbabwe, kama Mtanzania.
Kivumbi kinaanza.
Kwa hiyo mwanangu hapa mwanangu nifuate mimi. Umeingia leo unataka kung'oka mwanangu, utang'oka unarudi Bongo na mimi kuja kuangalia kweli sina pasipoti. Au sio bwana, na pasipoti yenyewe hata kama ukipewa Ukiwa nayo hiyo passport unaitumia kwa muda miezi 3, utagongewa pale boda miezi 3, nakuuliza tu boda ya Zimbabwe unaingia South Africa, au many day you want to stay in South Africa, siku ngapi unataka kukaa South Africa? Na sisi wa Tanzania tupo kusini mwa jangwa la Sahara, SADC, au sababu bwana tunapewa uhuru wa kwenda South Africa bure bila kulipia permit. Au sababu bwana utagongewa miezi 3, kisha miezi 3 sheria inasema urudi Tanzania uanze upya. Kwa hiyo baada ya miezi 3 ikipita, yani wewe tena unaishi kiharamu, ume overstay, ukikamatwa sio yote bongo. Kwa hiyo mawili, ukiwa na biashara South Africa au umeingia na hela umeweka benki ya huku Tanzania ambayo South Africa ipo, ina maana baada ya miezi 3 kuna wabongo pale South Africa pale wameoa wa Tanzania wa South Africa wanawake ambao wanafanya kazi uhamiaji ya kule South Africa, boda Msumbiji wapi Libombo, Beitbridge. Kwa hiyo wale wa bongo wa Tanzania wale ambao wanakaa na wanawake ambao wanafanya kazi uhamiaji, wanafanya kama ni biashara, wanakusanya pasipoti za Watanzania ambazo zimeisha, zime overstay kukaa South Africa, wanaenda kuwakabidhi wanawake zao, mademu zao. Wakienda kule ofisini, au bwana, muda ule wa lunch time, yule mwanamke anasomeshwa na mbongo, anaiba muhuri, muhuri wake ndio kwa moto ule wa chuma ule, au sio bwana? Alafu na saini anadondoka. Kwa sababu yeye anafanya kazi ofisi moja na muhuri pale, anachukua muhuri ndio unamulika tochi muhuri chichiche. Original. Kwa hiyo pale yule pale mbongo akishampa pasipoti ya 100, pasipoti 50 yule pale demu wake. Kwa hiyo kila pasipoti moja anachukua randi 1000, sasa laki na nusu ya Kitanzania. Kwa hiyo akipata pasipoti 100 na maana anaingiza shilingi ngapi? Kwa hiyo mbongo huyo anaishi vizuri South Africa kwa kupitia demu wake au mke wake ambaye anaishi naye ambaye anafanya kazi uhamiaji. Yule demu wake anatia pasipoti kwenye begi lake, end begi, zile pasipoti anaingia nazo ofisini. Ofisini anaiba muhuri, akiiba muhuri anagonga pasipoti za wabongo kwa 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 zote anaongeza miezi kwa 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 kwa. Alafu kutoka hapo mwanangu anarudi tena kwa bwana wake anampa, akimpa bwana wake kuja huku town Johannesburg anawarudishia wabongo wote. Kwa hiyo watu ndio wanaishi hivyo, lakini sasa wewe na hela, hauna hela, ina maana wewe pasipoti yako ina overstay kwa sababu kwanza hujui lugha, huna biashara, hujaingia na msingi. Basi pasipoti yako utakaa miezi 3, baada ya miezi 3 hauna hela ya kumpa ule mbongo kupeleka pasipoti yako ikagongwe. Ina maana wewe unaishi kiharamu, ume overstay. Sasa yote ukikamatwa unarudishwa. Basi mwanangu naika mwisho mwanangu pale katika wewe sio poa, maaskari mwanangu anaingia mwanangu, afu mimi pasipoti si ndio hivyo kama hivyo majanga hiyo trip ya kwanza hiyo nilikwambia mwanangu. Mwanangu je mwanangu akaniambia pandisha juu. Tumepandisha juu kabisa yule mjengoni kule juu, kufika kule juu mjengoni mwanangu tukakuta tundu mwanangu, yeye ndio analijua njia ambayo limeshuka chini kabisa. Kushuka chini pale tukakutana na lile dude lile kama la kutupia takataka lile, kama bodi la gari lile la kutupia takataka lile kama la manispaa lile. Sasa mule ndani mwanangu na mitakataka ndio ilikuwa inatupwa, mifuko ya mavi mule. Mwanangu minyesi mwanangu mirojorojo mwanangu. Mwanangu sasa tunafanyaje hapa? Mwanangu hapa kama vipi mwanangu tunaingia humu kweli mwanangu, tukaingia mule mwanangu. Tukasema sasa tutaonekana mwanangu, mwanangu tufukue mwanangu, tukajifukua fukua mwanangu, tukajifukia. Na wa South Africa wanaogopa mavi hatari. Hamna kitu anachokiogopa South Africa kama mavi. Yaani wewe South Africa hata askari ukimwona kama wewe chizi umejifanya umepagawa, anataka kukamata kurudisha bongo. Wewe kama vipi wewe kunya tu kidogo jipakaze tu. Anakukimbia. Wewe mwanangu huko maisha uchizi huko mwanangu. Wewe ukijifanya shehe mstaarabu sijui nini mchungaji, huko upawezi mwanangu South Africa. Wewe kama sio chizi au sio vipi bwana, huko South Africa upawezi huko.
Usende.
Yaani huko unaenda machizi omboi. Yaani wewe kama wewe mwanangu, wewe mtoto wa mama huko utaenda kutubu. Na kama wewe basi wewe ulikuwa hujapinda, ukienda South Africa ukirudi hapa lazima upinde, lazima unyongolote. Yaani huwezi kwenda South Africa urudi hapo wewe mstaarabu. Yaani labda ujitambue, ujielewe, ujicontrol kama mimi mtu mzima. Ushaelewa? Lakini wewe ukienda South Africa kama ulitoka hapa Shell Stars ukifanya masiala ukirudi huko, yaani wewe lazima upinde unyongolote. Yaani huko ndio unaenda kuongeza uchizi kwa sababu huko kuna machizi kila aina. Picha linaanza. Yaani kila machizi kutoka nchi zote duniani wapo huko. Utakuta mwanaume kasuka huku huku kaacha, utakuta mtu katembea nini kalio liko wazi, utakuta sometime huko mwanangu mashoga mwanangu anapewa haki za mashoga. Yaani shoga mwanangu anakimbia mbio kama unavyoona huku Wasafi Festival au ile yani ile si unajua mwana mbizi mbio hizi za kukimbia hizi. Utakuta watu wanakimbia vishoga na kama 200 barabara zinafungwa na serikali. Au sio vipi bwana, barabara yote ile Mbezi Bimbe ile barabara Kimara ile kuanzia Kimara mwanangu au Mbagala mwanangu mpaka Kariakoo, barabara hamna kupita gari, wanakimbia mashoga tu. Yaani mwenyewe ndo unashangaa utasema South Africa kweli sio poa. Kweli mwanangu mimi moja kwa moja tukaenda kujificha katika ile dude la mavi lile mwanangu, tukajifukia kweli mwanangu, tumesikilizia mwanangu, tunasikia ile bakupi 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 hapa mandota. Yani wako wapi hao jamaa?
Mandota hao.
Mandota ni vijana masela. Kweli mwanangu Serikali wanatafuta watu kweli mwanangu, hii watu kibao wamekamatwa siku hiyo, wa Mozambiki wa wapi wamekamatwa. Kweli mwanangu, katika chumba chetu sisi pale tulikuwa tunakaa wanne, hapo bwana, kuna mwenetu mwingine kakamatwa pale mmoja, kakamatwa pale. Ah, bodi dakika ya mwisho mwanangu, sisi tumekaa tumesikilizia mpaka saa 2 asubuhi. Katika kusikilizia mpaka saa 2 asubuhi tukasema ngoja tujitoe, tukajitoa mwanangu, mimavi kama yote mwanangu tumeikoga. Kwa sababu nini? Tumekataa kurudi Bongo kwa sababu ndio kana tumefika kule kutafuta maji sehemu yalipo public toilet mwanangu, watu wanatukimbia South Africa nanuka mavi, yani unga na unga yani unanuka. Kule mwanangu tafuta sehemu tukakoga. Kukoga mwanangu, tukaenda magetoni kule kule tena mjengoni. Kufika kule tukuta mwenetu mmoja akakamatwa, lakini pale mjengoni kuna wengine wamevunjika viuno, wengine mwanangu wamevunjika miguu katika ile hali ya kujitetea, wasikamatwe wasirudishwe kwenye nchi zao.
Mm.
Au sio bwana, kama ni wapi Mozambiki, Zimbabwe hapo wasirudi. Ah, kweli mwanangu nikasema kweli maisha sio poa mwanangu. Sasa hapa tunafanyaje? Kweli moja kwa moja mwanangu ile nikabidi nikakutana na mwamba mmoja anaitwa Kanali mtoto wa Magomeni huyo. Huyo Kanali mtoto wa Magomeni mwanangu akamwambia, mwanangu sikiliza, wewe hapa mwanangu utakuja kung'oka bure unavyotembea tembea nini? Mitaa South Africa hapa Johannesburg hapa. Au sio bwana, cha msingi mwanangu hiyo inaelekea December time hiyo mwanangu, December time hapa inakuja. Au sio bwana, hapa wageni kibao wanarudi kwao, yani unaona hapa raia wengi wa Zimbabwe hapa wanarudi kwao. Kwa hiyo picha linaanza sasa hivi mwanangu, kazi ya saluni inalipa kama vipi, wewe fanya mpango uje hapa saluni mwanangu, utuje kuungaunga hapo kuliko kukaa kama maskani wewe kupiga ndole yenyewe uwezi. Au sio vipi bwana, wewe una biashara ya unga, una biashara ya bange, unaenda kukaa kati maskani pale unasimama ushaka, utakuja pale siku utakuja watu kuja wazee mtang'oka tu, umeshindwa kung'oka nyumbani kwako, umejitetea mlipolala kule katika jumba lenu bovu. Au sio bwana, unaenda kukaa tena maskani hapo MTN, utakuja utang'oka hapo mwenetu. Kama vipi, njoo saluni mwanangu huyo, mwanangu mtoto wa Magomeni huyo, Kanali huyo. Kweli mwanangu, saluni yake ipo kama kijumba cha juu, yani floor ya kwanza kutoka chini. Au sio vipi bwana, saluni zipo juu huko juu mwanangu, huko kuna mafundi cherehani watu kutoka Nigeria, kuna wa Ghana wanashona cherehani, wanatengeneza mashati ya Nigeria, mashati yale, suruali za Botswana, vitenge vile, wanapiga hela.
Mm.
Ndio maana nakwambia South Africa ukienda na fani mwanangu, South Africa huwezi kukosa hela ukijua kushona cherehani, ukijua unatoboa mwanangu, hata kama hujatoboa nini ile kuwa tajiri sana, lakini ushindwi kulipa kodi peke yako chumba, ushindwi kula, ushindwi kutuma 200 200 bongo ukienda na fani.
Unatoboa.
Kwa mfano fundi wiring wa umeme wa magari, ukiwa fundi cherehani, ukiwa fundi masofa, fundi umeme wa nyumba wa ndani, yani wewe mwanangu, wewe utapata hela tu, yani utakuwa kuvaa vizuri, unavaa, unakula tena na wabongo kibao utawasaidia 200 200.
Fundi umeme.
Lakini wewe ukienda South Africa fani una yani ujuzi una Kiingereza yenyewe cha kuombea maji hujui, hata tuition miezi mitatu hujaenda. Kwa hiyo yani utaenda kule, utaenda kuongeza wazurulaji, na kuna wazurulaji wa kibongo kibao, sema wanaficha uasilia, au sio vipi bwana, wataki ile kuonyesha ili mradi watawatisha tamaa watu wasiende, wanataka machizi waongezeke. Yani wa South Africa wana roho mbaya, Watanzania wengi wanaoishi South Africa wana roho mbaya, wanataka machizi wengi waongezeke, wale wazurulaji waongezeke, kwa sababu picha linaanza wao wa South Africa wenyewe. Ukifika South Africa wanakwambia bwana wewe mwenyewe tumekuja nchi mbovu, yani wanasema South Africa nchi mbovu, alafu akija huku wanakwambia huko nchi nzuri. Na kweli mwanangu, sometime mimi nimekutana na wabongo kule mwanangu South Africa mwanangu, sio poa mwanangu, wabongo mwanangu, ile wengine wanakwambia bwana wewe mimi nimekuja huku mwanangu, kuna rafiki yangu nimeongea naye kwenye TikTok, mwingine nimeongea naye Facebook, au sio bwana, akaniambia bwana South Africa fresh, kanipiga mapicha magorofa. Kwa hiyo nilipokuja hapa mwanangu, namba ya simu kanipa mwanangu. Kwa hiyo mimi nimepanda basi moja kwa moja mpaka Zimbabwe. Zimbabwe nilipofika pale Beitbridge nafuatana na nifuge boda mwanangu, nini mpiga simu apokei. Dakika ya mwisho nafika Johannesburg mwanangu, simu kanizimia. Kwa hiyo waliozimiwa simu South Africa wa Tanzania ambao walikuwa wanategemea kwamba watapokewa na watu, au sio bwana, sio mmoja, wako wengi yani ndugu zao washikaji.
Ndugu zao, lakini akifika kule wanazima simu, wanakimbia.
Wana mtu anakuzimia simu kwa sababu mtu anakutambia tupo South Africa, oh, angalia magorofa, angalia mijengo pale, nguo zile pengine kazima. Yeye mwenyewe pakulala yeye hapajui, hana uhakika fresh.
Mm.
Sema anataka kukutambia wewe kuonyesha kwamba yeye yuko vizuri, kwa sababu hawezi kusema yeye yuko vibaya kwa sababu kashaondoka miaka mingi.
Mm.
Kwa hiyo utamtamani, hawezi kwambia usije njoo. Kwa hiyo ukiingia anajua tayari kashatimba. Ile neno kayakanyaga limeanzia South Africa. Yaani wewe ukienda South Africa yule ndugu umeakanyaga kwa sababu ulivyotegemea sivyo ulivyokuta.
Umeyakanyaga, sivyo ulivyokukuta.
Na yule ndugu yako ambao au rafiki yako ambao amekuita akamwambia njoo South Africa, alafu kufika kule kwa kuzimia simu umeakanyaga.
Mm. Mm.
Ushanaelewa sio vipi bwana? Kwa hiyo nimewakuta Watanzania kibao ambao wao walishawishiwa na marafiki zao njoo South Africa, alafu marafiki zao kule wamewakimbia. Na kuna Watanzania wengine wapo vile vile ambao walikuja walirudishwa Tanzania na ndege ya Umoja baada ya kukamatwa kule wana vibali. Walivyorudishwa huku Tanzania Walivyotoka wakaja mtaani Uswahilini, wakawashawishi vijana wanafunzi wa form 1 au sio vipi bwana, wa mtaani, madereva boda boda, bwana twende South Africa, maisha mazuri, au sio vipi bwana. Kwa hiyo mtu anaenda kutoa dosho lake ndani, hela yake ya akiba, anamfuata yule jamaa alorudishwa kutoka South Africa, si ndio njia anaijua, tuondoke kweli twenzetu.
Mm. Twenzetu.
Kwani hela zote yule jamaa anamwambia bwana, oh, hey, hela nigee mimi, wewe njia hujui utaibiwa. Kwa hiyo hela zote yule jamaa ambaye karudishwa na ndege kutoka South Africa anachukua yeye, anakaa nazo, anaenda naye, akifika Tunduma au akifika Pretoria, anabeba nisubiri, naenda chooni tu, anapita mlango wa mbele, anatokea mlango wa nyuma, anamwacha. Nishakutana na bongo kibao mwanangu hapo Pretoria, Johannesburg, mtu kaingizwa Johannesburg leo na muuni na msela ambao akamchukua kutoka huku Bongo, ambaye anayejua South Africa, aliwahi kuja mara moja akarudishwa, kaenda naye. Kufika pale, kufika Johannesburg kamkimbia kwa sababu hana sehemu ya kulala, au hata kama anayo sehemu ya kulala ipo kwa mwanawe. Yule mwanawe hawezi kupokea watu wawili au watu watatu, ana uwezo wa kumpokea yeye tu.
Yeye peke yake tu.
Ehe, kwa hiyo kashakuja na wewe mzigo na mmeenda pale hamuna hela, hela mliotumia mliokuwa nayo ni imetumika kwenye nauli njiani na kukula njiani, kufika kule umefika na 10,000 10,000.
Nakula.
Kwa hiyo aweza akakuchukua yako kupeleka kwa mwanae, na mwanae anataka mtu mmoja ambaye naye mwenyewe pengine wewe mwanae wenyewe anambeba kwa sababu mwanawe tu, lakini ilitakiwa hata wewe mwanawe wenyewe asimchukue, ile cha kufanya hana. Kwa hiyo akienda na wewe, kwa hiyo mzigo utaongezeka, ndio ile anaenda kukuacha Pretoria kwenye mataa, unaanza kushangaa magorofa, pa kulala hujui, unaanza kwenda kulala kwenye vichaka chini ya maflyover, unajua unaenda kulala chini ya maflyover.
Mm.
Sasa wewe ukishaanza kulala chini ya madaraja, chini ya maflyover, unaanza kuathirika kisaikolojia, unaanza kuwa chizi yani. Kwa sababu usifanye masiara, hujawahi kulala nje katika maisha yako. Leo hii unaenda kulala nje kwenye nchi za watu, afu baridi kali, afu unapewa blanketi la kujifunika lenye chawa, afu wewe ulitegemea South Africa utafika kule utaishi kwenye ghetto zuri, maji moto, maji baridi. Unavyokuta sivyo, ndio utapambana, lakini mapambano yake ni magumu sana zaidi ya mwanajeshi anapofanya mazoezi au sio bwana, kuitafuta ukuruti ili hapa aingie kwenye jeshi. Hayo mapambano yake sio poa. Alafu South Africa sasa watu na wasaidiani kama unavyojua wewe.
Mm.
So mtu umemsimamisha eti South Africa eti oh, sasa hizi blaza, habari yako za asubuhi safi, inakuwaje? We mtu namsemea mara moja tu, kunjani kunjani, nyapila nyapila, saubona saubona, umsimamishe ti blaza, samani kidogo, naomba unisikilize kama bongo hapa ti, oh, mimi nimekwama, sijala, sina nauli, naomba unisaidie, naenda Mbezi Beach, wewe unaenda Mbagala rangi tatu.
Imetoka hiyo. Mm.
Ah, mtu akusikilize kwanza, ukimsimamiza kunjani, mtu anakujibia hivi kunjani, mtu anakukataa, anaona huyu vipi hata kunikaba nini, kunjani kunjani, South Africa
Ukipita huko anapita huko.
kwanza mtu apiti katikati. Kwa mfano watu wawili mnakuja hivi papo, watu wawili hivi, wewe na mwanao mnakuja hivi hapa, mtu katikati, kati ya wewe na wewe hapa katikati hapa apiti, yaani lazima nyinyi wawili mumbane kulia,
Ana yara avuke barabara ndio upande wa pili.
bora avuke barabara upande wa pili, au la sivyo nyinyi mumbane kulia, yeye abane kushoto, au akupisheni, kwa sababu ukipita katikati kukaba rahisi, watu wanashakabwa sana staili hiyo. South Africa watu wanaogopana raia kwa raia, yani raia South Africa simba, wanyama pori, sio tofauti na Bongo. Bongo kuna amani. Amani ya Bongo kwamba yani binadamu kwa sisi raia kwa raia, au sio bwana, tuogopani. Kule raia kwa raia wanaogopana.
Wanaogopana. Bongo tuna roho nzuri. Kwa hiyo pasa jamaa alivyokuambia sasa kuhusu masuala ya kazi pale baada ya kutoka kwenye ile shimo la kuingia kwenye nini?
Ya basi bwana, mimi moja kwa moja mzee nilipofika pale kazi, yule mwanangu sasa akanipa kazi. Kazi gani? Akaniambia mwanangu, sikiliza, kwanza kunyoa unajua? Mimi nikamwambia mwanangu, kunyoa najua, lakini kutokana na njaa hizi au sababu bwana, sijui staili zote za kunyoa zile tangi sijui nini. Sasa nishakwama hapo, nataka kodi, nataka kula. Kwa hiyo cha msingi hapa mwanangu, wewe kunyoa hujui vizuri, mimi najua pangi kipara tu, ambao unajua kipara kweli sio poa mwanangu. Sasa cha kufanya hapa, unajua kipara hapa ndio basi, wewe kipara ukipata mteja wa kipara utamnyoa, au sio bwana? Lakini kwa sababu wewe mwanangu, cha msingi ili tupate hela, wewe shuka hapo chini. Si unajua kama Kariakoo gorofa kama ili hapa, afu pembeni unapita ya gorofa kuna njia ya kupita watu chini pale.
Chini mle.
Kwa hiyo mimi pale nimepewa bango pale.
Mm. Mm.
Limewekwa picha za watu wa vinyozi walionyolewa. Kwa hiyo kazi yangu mimi natangaza biashara, si unajua saluni ipo juu, yani kama influencer yani, mimi kazi zangu kupiga kelele, siakunda siakunda, uchipile uchipile kakuru, woza woza woza, Chiscope 5 land, Kati set land, 40 land, don't worry, welcome, woza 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 bafeto, siakunda uchipile uchipile kakuru.
Utangaze biashara. Saluni juu iko juu.
Yani milendo habari zangu hizo kutwa mzima, yani kwamba tunanyoa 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 rahisi, kipala randi 5, kati randi 30, kati nzuri ile zaidi ya randi 40, karibuni jaribu, karibuni jamani, hivyo yani ndio mchongo wangu.
Pandeni juu tunanyoa kwa bei hii.
Nikipata mteja mwanangu naanza kumsomesha pale, kwa sababu mteja mwingine unajua South Africa wanawake nini wana matatizo sana ya miguu.
Miguu yao inakuwa minene na vimba vimba, mimi sijaelewa sijui changamoto nini, sijui ni misoso wanaokula.
Mm. Misosi hiyo kuku wabovu.
Wana matatizo ya kuku wabovu, wana matatizo hadi ya joint ya matatizo ya joint.
Mm. Grout hiyo.
Kwa hiyo mtu kumpandisha kwenye gorofa kama gorofa halina lifti, yani unataka uwe na saundi kali. Kwa hiyo mimi nikawa mzee wa kutia saundi pale mwanangu, yani mte ukija mwanangu ni ukinasa tu twende saluni kwa hapo, ukifika pale unaenda kupanda juu anaanza kugaili, anatia saundi, mtia saundi, kwa nini nampeleka juu? Kwa mwanangu dakika ya mwisho mwanangu ule mwezi mwanangu mwezi wa 11 12 mwanangu tulipiga hela hatari. Nikawa nimepata hela kodi au sio vipi bwana, nime na hela kula nini fresh.
Mm.
Dakika ya mwisho mwanangu kuna siku nimetulia pale saluni, kuna mwamba mmoja huyo anaitwa Bokasa ya Bongo. Mtoto wa Magomeni naye vile vile kaja kwenye saluni ya mwanawe ya mtoto wa Magomeni.
Mm.
Huyo kanali kati mnamnyoa mwanangu mzee. Kweli mwanangu nakuta mwanangu anasinzia. Anaambia mwanangu vipi mbona unasinzia? Sasa hapo unavyosinzia kama hivi mashine inaweza ikateleza afu nikakunyoa vibaya mwanangu. Yaani kipindi hiko tayari nishaanza kujua kunyoa, nishafundishwa na mwanangu.
Mm. Shaanza kujua kunyoa. Lakini sasa hujajua kama jamani junki yani.
Najua pange. Na mimi sio junki yule mwamba kumbe alikuwa dereva.
Eh.
Dereva wa lori.
Ah.
Bukasa wa mtoto Magomeni dereva wa lori. Sema yule dereva mwanangu anafanya kazi kwenye kampuni ya Ethiopia ya kusambaza mizigo madukani katika mikoa yote ya South Africa. Sasa mwamba apumziki, kila siku anaendesha gari tu lori, alafu kumsaidia hakuna.
Mm.
Na pale ukisema mchukue nani Mburundi wanabeba na wenyewe kwa Burundi kwa Burundi.
Mm.
Au sio vipi bwana, Mtanzania kwa Mtanzania. Sasa Mtanzania anajua gari hakuna. Kila akiwaangalia Watanzania wanaenda kule hawana fani wala nini, wengine ndio hao wanauza bangi, wengine usela mwingi. Ndio wao wanakuambia kuna wabongo wanaenda hapo, wanaenda South Africa, sio kutafuta maisha, kwenda kukamilisha uni.
Watu usalamavi wanaita.
Usela mavi, sio kwenda kutafuta hela wala sio kutafuta nini, kwenda kukamilisha uni tu kama maskani, usela mwingi basi, sio kutafuta hela.
Waonekana kama wameenda South Africa basi.
Akija hapa atimize ile ahadi kwamba yani atimize usela kama mimi nishafika South Africa, sio kutafuta hela. Alafu kuna wale wabongo wameenda South Africa kutafuta hela, wanafanya vitu vya maana. Au sio vipi bwana? Alafu kuna wabongo wameenda South Africa kusoma, kufanya kazi za serikali. Au sio vipi bwana? Sasa alafu kuna wabongo wameenda South Africa sio kukaa, kwenda kudandia meli kama sisi mabaharia twende South Africa kwenda kutafuta maisha, kwenda kudandia meli, twende zetu Ulaya.
Mm. Mm.
Kweli mwanangu mleka mwisho mwanangu, yule mwanangu Bokasa nini na baba mwanangu mimi dereva bwana, mimi sema changamoto mwanangu dada. Naona wabongo wote wanakuja wanataka ujuzi hapa, cha kufanya hakuna mwanangu. Da, nimechoka afu hapa na nikitoka hapa inabidi niende zangu Mpumalanga. Ningempata dereva hapa nikamwambia unasemaje? Mimi mwenyewe dereva najua kuendesha lori. Au sio vipi bwana? Sema mimi sijapata chaneli. Akaniambia unajua kuendesha lori? Ah, usinitanie. Nikamwambia kweli mwanangu kesho yake mwanangu nakuja kesho. Kesho mwanangu kaja na mchuma pale. Na umejaa mzigo ko, anaenda zake. Kuna sehemu panaitwa Aknok.
Akunoko.
Aknok huyo mwanangu ukitokea hivi unatokea Polokwane, katika ile timu ya Mamelodi Sundowns Polokwane huyo.
Mamelodi eh. Mhm.
Ukitokea hivi mwanangu unarudi hivi Bushbuckridge, White River Mpumalanga.
Mm.
Kweli mwanangu yule pale akaniambia bwana piga gia. Nikapiga gia mwanangu pale town pale kama posta ile na mlori. Gigi mzee nikazunguka nalo. Mwanangu ananiambia mwanangu wewe dereva. Sasa tunafanyaje mwanangu? Mwanangu fanya mpango. Kama vipi? Tafuta kibali kwa sababu una passport una nini njiani kuna maskari kuna road block. Wewe ukitembea na mimi unaweza kukamatwa.
Mm.
Tafuta kibali.
Kibali.
Kibali mwanangu wapi? Pretoria. Pretoria inatoka vibali vya wakimbizi. Sasa pale kibali kinatoka kwa wakimbizi kwa Tanzania kutoka kazi, kwa sababu vibali vinatoka South Africa kwa Mtanzania labda useme shoga au sio vipi bwana? Yaani wewe ushawahi kupelekwa moto labda miaka 15 iliyopita, ndio napewa kwa sababu South Africa kuna haki za mashoga. Useme Tanzania kuna haki za mashoga, wananitesa ndio nimekuja huku wanataka kuniua, ndio napewa kibali.
Wananitesa. Wataka kuniua.
Au sio bwana?
Mm.
Au useme bwana mimi nimebadilisha dini kutoka kwenye Uislamu nimeenda kwenye Kristo. Na sasa kule kuna Alshababi wale wametoka zao Somalia huko. Wengine hadi Kenya wapo na Tanzania wapo. Wanataka kuniua na familia yangu imenitenga baada ya kubadilisha dini kutoka Uislamu kuingia Ukristo. Kwa hiyo mimi na sasa hivi nalala nje huko Tanzania, familia yangu imenifukuza hata nyumba mimi silali. Kwa hiyo nimeona bora nije huku kwa akili kwenye haki za binadamu, nchi yenye haki za binadamu. Nimejaribu kwenda kwenye serikali ya Tanzania wameshindwa kunitetea.
Mm.
Unabidi uongee hivyo uongo sasa huo.
Uongo sasa.
Umeelewa?
Mm.
Au ndio hizo mbili za maana. Lakini wa Kongo wanatoboa kwa sababu wao nchi yao ina vita.
Mm.
Kwa mtu hata kama mtu hajatoka Goma kwenye vita, yeye anakuambia mimi nimetoka Goma.
Mm. Mm.
Baba kafa, mama kafa na mjengo umebomoka, kwa hiyo nimekuja huku sina sehemu ya kulala.
Mm.
Kwa hiyo anapewa kibali. Wa Burundi kipindi kile walikuwa wanaishi kama wakimbizi kwa sababu Burundi kulikuwa na machafuko. Na Watanzania ambao walioishi South Africa tarehe 29 Oktoba, tarehe 29 Oktoba ile.
Mm. Mm.
Au vipi bwana, kulikuwa na machafuko ya kisiasa Tanzania. Watanzania kibao wametoboa katika nchi za watu.
Mm.
Au vipi bwana, kama South Africa wengi wamepata vibali. Au wanaoishi huko Maulaya huko wengine wengi wamepata vibali.
Kwa sababu complain ndio hiyo bwana, mimi nchi yangu kuna machafuko ya kisiasa.
Ya kisiasa.
Ukiangalia kwenye simu inaonekana, oh, sijui mtu kapigwa risasi, sijui huyu, sijui wapi, sijui watu wamechoma.
Kama hata ya mwaka jana 2025, watu wengi wamepata fursa kwenda nje, wakasema Tanzania kuna vita, kuna nini, wamekimbia South Africa, wamekimbia nchi mbalimbali. Kwa hiyo wamepata fursa pia kusema kwamba Tanzania si nchi ya amani, na kati Tanzania ni nchi ya amani.
Ya, kwa hiyo hata ndio maana hata Watanzania wengi walikopo nje, wengi walikuwa wanataka Tanzania yatokee kidogo machafuko ili wafanye nini, watoboe, wapate vibali kiurahisi. Ushanielewa sio vipi bwana? Kwa sababu ile wengi ninavyokuambia wametoboa mjomba. Ile tarehe 29 Oktoba inaonyeshwa live kwenye masimu. Unaenda zako uhamiaji South Africa, unaonyesha kweli watu wamechoma mwanangu Kimara huko, mama mwendokasi ameungua sijui nini wewe. Yaani ni chapu tu, vipi? Mwanangu ndio hivyo, babangu kafa, mamangu kafa na mjengo wote nimekimbia huko.
Nimekimbia.
Kumbe mtu ana miaka 6 South Africa ndo. Alafu wewe akiona matatizo kama yale, yeye kwake ndo anafurahi fursa.
Ndio anafurahi.
Ndio maana wakati matatizo yale yalitokea tuliandamwa sana na baadhi ya Watanzania ambao wanaishi nje. Wengi walituandama. Au sio vipi bwana? Waliandama nchi ya Tanzania kwa ajili wao wafanye nini? Wafanikishe
Wafanikishe. Yaani wanapenda Tanzania tokee machafuko kule, wao walipokopa Ulaya wafanikishe kupata vibali vya kuishi kiurahisi.
vibali vya kuishi kiurahisi kama wanavyoishi wa Kongo, kama wanavyoishi wa Burundi, kama wanavyoishi wa South wa Somalia au wa South Sudani.
Wa Somali.
Hawa waulizi wakienda mwanangu wa Umeafea, wakienda kuomba vibali chapo, wanaenda kama vibali vya ukimbizi wa machafuko ya kisiasa au machafuko. Hiyo ndio hiyo yani complain hiyo au malalamiko hayo ndio malalamiko ambayo yanayotakiwa katika nchi nyingi za Ulaya, nchi za South Africa, yani malalamiko yaloshiba. Lakini kuna lalamiko lingine lilo nakwambia la ushoga, hilo sasa atakujilipue na kuna utaratibu wake.
Na uwe kweli sasa ufanye yale
Hata kama huja nini, kunabidi unajiorodhesha katika vikundi vya mashoga mapema kabla hujaenda kule, kwa sababu wewe kule utaulizwa, je, kuna mashoga upo kwenye kikundi chochote cha kishoga? Utasema kinipo kwenye kikundi fulani cha kishoga. Na sio vipi bwana, kile kikundi watu wanavijua.
Kumbe kuna vikundi vyama.
Kuna chama cha mashoga au sio bwana, vyama vya mashoga. Kwa hiyo wewe utapigiwa simu kule. Watakuuliza bwana, na iko kwenye chama, iko kwenye mashoga, unalipia. Una ada unaotoa kama landi 100, landi 200. Au sio vipi bwana? Hata Ulaya ndio hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo pale unapolipia pale unavyoenda kule, wakipiga simu kule, bwana hilo shoga kweli tunaye hapa, tunamfahamu au sio vipi bwana?
Hilo shoga.
Kumbe kwa hiyo wewe bwana, wewe kumbe sio shoga wala nini, umechezesha dili au sio bwana?
Sasa kwamba alafu sasa sio shoga, afu jamaa kwamba anataka ale mzigo sasa kutest.
Sasa pale haki za binadamu, haki za binadamu kule kuna haki za binadamu, huwezi kumlazimisha.
Sasa ndio akina binadamu anataka kutest, je, jamaa kweli punga sese hilo?
Na unaambia mimi na bwana wangu, unaambia mimi na bwana wangu. Yaani sababu zipo nyingi kati za binadamu. Unaambia bwana mimi sikutaki, kwani lazima? Sijakupenda wewe. Yaani sababu zipo nyingi, au sio vipi bwana?
Jamaa bado kwambia tafuta pasipoti, tafuta vielezo mradi ufanye kazi ya udereva.
Sasa mimi nikapiga mahesabu niende zangu Pretoria pale. Kweli nimefika Pretoria mwanangu, kuna sehemu panaitwa Malabastadi hapo baba, nilipofika hapo mwanangu sio mchezo. Hapo mwanangu kuna bonge la foleni. Baba, watu wanakesha hapo hapo mwanangu.
Hatari.
Mwanangu, hii kuna watu wengine wanakaa foleni kazi yao kuuza namba za foleni zile. Mtu anakaribia bado mtu wa 10 anakuuliza, "Wewe vipi? Unataka kuingia ndani ofisini? Nigee pale landi 200 au landi 300 nikuachie nafasi yangu." Au bwana, watu hapo wanakanyagana hapo kwenda kuchukua vibali, kuna Wakongo, wa Nigeria, si wa Ghana, si wa nchi gani hapo mwanangu. Mwanangu nilipofika pale mwanangu nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili mwanangu, hata mtu wa 100 sijafika. Nikaona, kweli sio poa. Nikaona hapa mwanangu mimi bora nijichenge, nikarudi Johannesburg tena mwanangu nikakata tamaa. Lakini nikakata tamaa, nikakutana na mwamba mmoja hivi mwanangu, mwamba wa Kinondoni akaniambia, "Oya wewe vipi unahangaika kutafuta vibali nini? Sisi hapa South Africa nyewe watoto wa Kinondoni ndio tumeikamatia." Au sio bwana Kinondoni, yani Kinondoni imehamia South Africa. Wewe Kinondoni akaniambia mwanangu wewe mpango mzima mimi nitakufanyia mpango wa vibali mwanangu. Kweli mwanangu, so tunafanyaje? Tafuta kama landi 500 au landi 1000 ukipata hapa mimi nakupa kibali na kupa leseni ya South Africa, unaendesha gari fresh hapa South Africa nyewe. Waulize madereva wenzako wao wa hapo Mayfair hapo kama sisi hatujawapa leseni. Kweli mwanangu nikampigia simu Bokasa, nikamwambia nimekutana mwamba mmoja wa Kinondoni ananiambia South Africa kaitia mfukoni na vile vile yani mpango mzima leseni nikitaka kwake napata na vibali. Mwanangu akaniambia mwanangu huyo fresh tu watu kibao wanafanya Kuna mwanangu mmoja anaitwa Kasesa, au bwana, kuna mwanangu mmoja anaitwa Hussein mtoto wa Kitanga, kuna mwanangu mwingine anaitwa Kishawishi ana leseni, au sio bwana. Kwa hiyo yani fresh tu au huyo msikilize. Kwa hiyo mwanangu mimi dakika ya mwisho nikaforce pale saluni, nikapata hela mwanangu nikampa yule mwanangu Kinondoni. Kweli mzee akaniletea dokumenti ya South Africa ya ukimbizi, au sio bwana. Kachezesha vipi sijajua mwanangu, au sio bwana. Akanipa na leseni mwanangu wa South Africa mwanangu. Kwa dakika ya mwisho mimi nikamfuata Bokasa, nikamwambia bwana Bokasa, mpango mzima. Akaniambia basi baridi mwanangu, kama vipi kesho nakufuata. Kwa hiyo mwanangu nikaanza kazi sasa udereva. Na mwanangu ule Bokasa nikawa kama msaidizi.
Tani boy yani mtu wa pembeni yani.
Kwa mimi japo kule magari ya kule hamna kuharibika haribika. Yaani wewe mwamba anaendesha gari kilomita kama 100, alafu tu hapo analala kule juu kwenye, si unajua gari malori ya vitanda viwili chini na juu. Kwa hiyo analala kule kitandani, mimi huku napiga gia, anaambia wewe nyosha tu. Ukikuta nani sehemu fulani kuja ukifika sehemu ni uelewi niamshe.
Niamshe.
Kwa mzee nikawa napiga vile nimezunguka naye kama mwezi mmoja na nusu, nikawa sasa njia zote nazijua mwanangu. Dakika za mwisho mwanangu, kuna siku mwanangu akaniambia mwamba, bwana endesha gari ukifika karibu na ofisini nishtue. Mimi nikaona nimejisahau mwanangu, nikaendesha gari mwanangu, nikaingia na ndani kwenye miadi kama humu mwanangu. Kuingia kwenye miadi mwanangu nikaupaki, kumbe bosi ananiona. Mwethiopia anaitwa Matthews huyo. Katika kuniona mwanangu, mwanangu yeye akaniambia who are you? Nikamwambia balozi hapa. Baharia, unajua mwanangu, where is Bokassa? Ali Bokassa yuko wapi? Nikamwambia Bokassa is sleeping. Akasema I know my truck. The one who drive is you, is not Bokassa. Bokassa now is tired. Kashachoka Bokassa. Wewe ndio unaendesha gari yangu. Mimi najua. Au vipi bwana, kwa sababu picha linaanza Bokassa anapiga sana misele. Sasa sikiliza. Are you driver good driver? I see, I can see. My car is very nice. Bokassa kuamka mwanangu akaanza kunina mind, akaniambia mimi nilikwambia usiingie na gari huko ofisini mwanangu jau. Ushanichomesha mwanangu. Nikamwambia mwanangu mimi sijajua, nikachukulia poa mwanangu, sasa tunafanyaje mwanangu? Yaani ushaniambia kibarua nitaishi vipi mimi mwanangu South Africa hapa? Nafukuzwa kazi mwanangu. Kumbe bosi mwanangu alikuwa pisi mwanangu. Akaniambia vipi? Sasa Bokassa kamu. Basi mwanangu Bokassa anatetemeka. Mwanangu nafukuzwa kazi, nimempa gari mwanangu hapa afu jamaa huyu hata hajulikani hapa ofisini. Kwa dakika ya mwisho mwanangu yule bosi akasema gari hii kwanza leo ataendesha huyu. Yaani ile gari ya Bokassa nimepewa mimi.
Utaendesha wewe.
Bokassa akaenda kununuliwa gari mpya afu kubwa zaidi ya ile double difu.
Double difu.
Mama afu bongo mpya mwanangu, yani msumari yani katika wote pale msumari yani wa Bokassa. Bokassa mwanangu pale akaanza kufurahi. Dakika ya mwisho mwanangu mimi na Bokassa tukawa marafiki, tukawa tunapiga naoni tu mwanangu, tunapiga pepe. Sehemu sisi juu nampiga mwanangu Bokassa, mwanangu mimi naenda sehemu fulani, basi nikawa nimezunguka ile South Africa yote ile. Au bwana, sasa kuna siku mwanangu nimeenda zangu Mpumalanga. Katika Mpumalanga mwanangu nikatamani na mimi niishi na demu kwa sababu kipindi hiko tayari nishapanga, nimepale kwenye jumba bovu ile nishachoka, nishatoka kwa sababu nimepanga chumba kwa sababu maisha si mazuri, naendesha lori tena South Africa. Sasa vile bwana nimepanga chumba Rosettenville, chumba nalipa mwanangu kama randi 2000 au 2500 kama 550,000 ya South Africa. Sasa katika kuzungua mwanangu natamani niishi na mwanamke. Au sio bwana, kwani katika mzee siku mwanangu nikapata kuna kidemu kama kizungu hivi nikakitamani mwanangu ndani ya Mpumalanga. Kwani mwanangu nikakitamani nikakiongea naye, kwani nikapanga nayo michongo mwanangu, siku fulani nije kumchukua nije nayo Joburg kwa sababu yeye hajawahi kufika Johannesburg toka azaliwe. Au sio bwana? Kwa sababu Johannesburg ndio kama unavyoona Dar es Salaam ya South Africa. Yaani wewe zunguka South Africa, kama hujafika Johannesburg hujafika South Africa. Johannesburg ndio kuna mibarabara ya juu kwa juu mirefu na mipana. Johannesburg ndio kuna maendeleo makubwa ya viwanda, makampuni. Wanachukua mizigo mpaka inapelekwa Cape Town. Yaani pale ndo sehemu kwenye makampuni makubwa na ndio kuna uwanja mkubwa wa ndege unaitwa Oliver Tambo International Airport, uwanja mkubwa wa kimataifa Johannesburg. Johannesburg ndio mjini kama unavyoona Dar es Salaam. Kama hujafika Johannesburg South Africa, hujafika South Africa.
Hujafika.
Hauijui South Africa. Kwa hiyo mwamba South Africa ni raia lakini hapajui Johannesburg. Kwa hiyo mwambie mimi naishi Johannesburg, yule mdemu mwanangu kapagawa. Kweli dakika ya mwisho mwanangu nikapanga naye siku ya kumchukua mwanangu hii mwanangu moja kwa moja mwanangu mzee mpaka anafika naye Geto kabla hajafika geto kaenda sehemu tukachukua mitungi, mitungi piga nini fresh.
Geto. Ndio kwa Kigozi Manyoya.
Kweli mwanangu ile fresh nimelala naye mpaka asubuhi, nimekula mzigo kuamka asubuhi mwanangu. Kumbe mwanangu yule pale mwanangu shoga. Mwanangu. Mimi unajua kwa sababu jana leo nimempelekea moto afu mimi mzee nimekula mitungi.
Ulijua demu?
Mimi nilijua demu mwanangu. Mwanangu South Africa mwanangu kuna yani kama mbele kama Ulaya mwanangu ndio amechanganyikiwa, unakuta mtu mwanangu shoga, yani kama demu, yani vile vile mwanangu hadi maziwa anaweka yani. Au sio vipi bwana, watu wanachoma sindano za kuweka maziwa. Au sio vipi bwana? Mwanangu mimi nilivyompelekea moto usiku mwanangu ile tungi langu mwanangu mimi nikajua demu, kumbe mwanangu nimempelekea moto shoga mwanangu. Kuamka asubuhi mwanangu kumbe leo sasa nikamuuliza wewe vipi?
Mbona mimi nakuona kama hivi mwanangu una makende kama mimi vipi nakuaje? Mwamba ananiambia bwana, mimi amwegei, mimi shoga. Nikamwambia wewe shoga, mimi nikamwambia mimi sipendi shoga. Nikamwambia kama upendi shoga mbona jana ulinipelekea moto? Nikamwambia mimi nikupeleka moto, sikupelekea moto mimi, nikupelekea moto pombe. Kwa hiyo kama vipi wewe jichekeche, kama mimi kujichekecha mwanangu naenda kushtaki kwa maaskari kama wewe umeninyanyasa. Nakuja kuzingatia South Africa, mashoga wana haki zao. Nikaenda kupata ushauri kwa wanangu, wakaniambia mwanangu utaenda jela. Wewe kama vipi ishi naye. Kweli dakika ya mwisho pale shoga ananiambia bwana mimi kule na mashamba yetu ya miti kule, sababu kule Mpumalanga White River kuna mashamba ya miti ambao ambaye mimi mwanangu wewe ukiona mimi fresh mpango mzima mimi nitafanya nini? Nitaenda kuulizisha mali zangu kule. Anaambia na wabongo wengine mwanangu, huyo mwanangu mimi nimemkubali huyo. Kwa hiyo kama vipi nitampa hata utajiri wangu wa mashamba ya miti. Da, mimi nikapiga mahesabu nikasema nishatimba tena maisha sasa nikaona machungu. Kazi ninafanya hela ninayo, lakini nimejichanganya, nimechukua mwanamke ambaye sio mwanamke yenyewe halisi, shoga. Dakika ya mwisho mwanangu, kuna siku narudi mtaani nakuta pale nyumbani kuna maaskari, alafu kuna watu kama wote. Kumbe mwanangu anafanya birthday. Ile shoga mwanangu ile anafanya birthday kaita mashoga wenzake. Mimi nikauliza mwanangu, nikufika pale tu nikauliza kwanza, what is happening in my house? Kitu gani kimetokea katika nyumba yangu? Kwa dakika ya mwisho wanaambia bwana sisi hapa tunafanya birthday ya ile shoga na mashoga wenzake wamejaa pale kibao, shemeji squeeze squeeze, we love squeeze. Nikaona jamaa wananicholesha hawa. Au sio vipi bwana? Alafu maaskari wamekaa pale kwa ajili ya kulinda wale mashoga. Mimi nikaona sio kweli. Mimi nikasema huyu namkimbia kule. Dakika ya mwisho mwanangu ile nikaingia kwenye nani ndani mzee, nikachukua nguo zangu nini nikapaga paga kwa nikatokea mlango wa nyuma. Moja kwa moja nikaenda zangu stand park station. Hela nauli nao, nikapiga simu kwa mwanangu Bokasa, nikamwambia bwana Bokasa, mimi bwana mimi Johannesburg maisha nishinda. Kwa sababu shoga huyo, kwa sababu mashoga kule mwanangu kila mafia wanaweza kukuua. Na sio vipi bwana, South Africa demu ukimsaliti anakuua. Wabongo kibao South Africa mwanangu washakufa. Kwanza South Africa una picha linaanza ukiwa na hela, una gari, una nyumba umenunua South Africa. Alafu demu wako umeoa South Africa, umezaa naye mtoto mmoja au wawili. Alafu kajua mali zako zipo vipi, duka lako liko vipi. Oya sio poa.
Anakumaliza.
Anakuua, anakuletea hata ndugu nani kaka zake getini, wanakuua ili alisimali. Wabongo kibao washakufa, washauliwa. Kwa sababu ya mali. Kwa hiyo wakaambia mwanangu hapo utadedi. Kwa hiyo wanangu wengine wanaambia utadedi, wengine wanaambia bwana endelea naye shoga. Mimi nikaona sio kweli. Kwa hiyo moja kwa moja nikaenda station nikampigia simu Bokasa, nikamwambia Bokasa mimi bwana maisha shanshinda na nikaanza udebeni kwenda kudandia meli kwa faza yangu. Kwa hiyo mwanangu hiyo nikampigia simu bosi, nikamwambia bwana bosi leo sijatoka, sijaja kazini, mimi hapa kuna matatizo nimepata Durban Natali, kazi yako mwanangu haijaribika fresh, haina noma wala nini, nitafuta dereva mwingine, ongea na Bokasa atakutafutia mtu mwanangu. Kwa hiyo mimi picha linaanza, mimi naenda Durban hapo bwana mna shida nini sio jua. Kwa hiyo mzee nikachukua chuma moja kwa moja mpaka Durban Natali. Huko Durban Natali huko sasa mwanangu nilivyoingia Durban Natali nimeenda kumtafuta faza yangu mdogo huyo Alikumba anavyokuambia, ambao mimi alinipa mimi motivation ya kwenda South Africa. Kufika pale Alikumba mwanangu, nikamwambia mwanangu Alikumba hapa Durban Natali mtu mkubwa, huwezi kumuona kila rahisi rahisi. Au sio vipi bwana bosi, au sio vipi bwana, kweli nimemtafuta nimemtafuta nimemkosa.
Haya, sasa tuishie hapa kwamba huwezi kumuona Ajikumba mjomba wako, au sio?
Alikumba.
Au babako mdogo huwezi tena kumuona.
Babangu mdogo.
Kwa hiyo kwa leo katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni tunaishia hapa, lakini kipindi kijacho inshallah tutaendelea na story ya nani vile niambia jina lako?
Balozi wa mabaharia.
Balozi wa mabaharia, kwamba tutaendelea tena na kipindi chake. Next time tena tutakuja kupiga naye story tena hapa. Leo tupo Kigamboni, lakini pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Namba yetu ya simu ya pia kutucheki ni 0713212434. Namba ya Voda pia ni 0756212435. Hizo ndo namba zetu za kuweza kutucheki, kujoin na sisi pia, lakini msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose na kucomment pia na kushare pia. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapo, au kuna cha ziada cha kuambia labda watu ambao vijana ambao wanataka kwenda South Africa au kuwapa usia vijana ndugu zetu wadogo zetu?
Na mimi cha kukazia tu vijana ambao wanakwenda South Africa, Gen Z, vijana watoto mwaka 2000. Tuende South Africa tuwe na cha kwanza tujifunze hata Kiingereza cha kuombea maji. Lakini cha pili tusiende kianalogi, yani kama zamani wazee wa zamani walioenda wa miaka 90. South Africa miaka 90 iliyopita walikuwa mafala wa South Africa, lakini sasa hivi washajanjaruka wa South Africa, kila Msauzi kashaibiwa. Wewe usifikirie umetoka hapa na wizi wako ende South Africa ukaibe. Hamna mtu utamuibia, ukiibiwa utaenda huko ukijifanyia mwizi South Africa sasa hivi utapigwa mbisi wa shingo ufe, upigwe bunduki ufe, kwa sababu picha linaanza. Kila Msauzi unamjua wewe kashaibiwa, kwa sababu kuna Mozambiki wezi huko, kuna Zimbabwe wezi, wa Tanzania wezi. Wao washaibia kila sehemu na kila nyumba ishavunjwa. Kwa hiyo hamna ujanja wote wa kusema kupinda pinda. Sasa hivi South Africa watu wanaishi kwa kunyooka. Uwe na biashara, uwe na ujuzi, uwe na fani na ujue Kiingereza kidogo cha kuombea maji, ingia na passport.
Lakini ukienda kwa kubahatisha, basi maisha yako yatakuwa ya kubahatisha. Utaenda kusindikiza watu South Africa, utakaa miaka 7, miaka 8, utarudi hapa mbuni nyekundu huna.
Huna.
Wangapi tunaona wanarudishwa kila siku, hawana tamia, wanagongea sigara. Wewe mtaani kwako unanitizama, kuna wangapi wamerudi South Africa wana hela? Na wewe huko unanitizama sasa hivi kuna wangapi wanarudi hawana hela? Wapo kibao mtaani. Mimi mwenyewe mtaani kwangu washarudi sita, hawana hata mia, kwa sababu walienda kwa kukurupuka, hawana Kiingereza wanachokijua, hawana fani, hawana ujuzi, au sio vipi bwana, hawana msingi wa kusema kwamba mimi nimeenda South Africa na basi nina hata hela ya akiba 500,000, kwamba mimi nikifika kule nitafungua biashara kuuza hata maepo ya msingi 300,000. Anafika South Africa na 2500 au 10,000. Kwa hiyo mambo hayo tuyaache, ilikuwa zamani. Sasa hivi muda mpya, yani kizazi kipya. Huu sasa hivi ni kipindi cha utandawazi, wazungu wanaitwa globalization. Huu muda sasa hivi muda wa mitandao. Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kipo kiganjani. Tubadilike ili tuwapige bao, tuwaende nao sawa Wasomali, wa Nigeria na Wagana, kwa sababu South Africa Wasomali, wa Nigeria, wa Ghana wanatupiga sisi bao wa Tanzania, kwa sababu hamna Msomali anaozurura South Africa, japo kwao kuna vita. Hakuna Mgana anaozurura ovyo ovyo South Africa, japo wapo, lakini asilimia kubwa wanaozurura wa Tanzania, japo asilimia ndogo wa Tanzania wapo wamefanikiwa, lakini asilimia kubwa wa Tanzania hawajafanikiwa, wanaambulia patupu.
Watanzania
Yani chache sana ya Watanzania ndio wamefanikiwa, wana magari, wana maduka, wana nini, wanajenga Bongo. Asilimia ndogo katika 100, asilimia 20 ya Watanzania ndio wanaofanikiwa South Africa. 80 yote failure mjomba, lakini asilimia 90 ya Wasomali wanafanikiwa, 10 au 5 ndo wanafeli, na wale 5 ni ndogo, ni rahisi kusaidiwa na wale 90 ambao waliofanikiwa.
wajiweza.
Au sababu wa Nigeria hivyo hivyo, asilimia 95 wa Nigeria wanaishi vizuri, wanapiga fraud, wamesoma makompyuta, wa Nigeria wasomi. Au sababu wana Kiingereza wanakijua wa Nigeria. Wa Nigeria wanaingia Afrika pale, wana fani zao za kunyoa, wana maduka kuuza mabegi, nguo nini. Au sababu bwana wanauza madawa. Kwa hiyo wachache sana ambao hawajafanikiwa, yani asilimia ndogo sana wasiofanikiwa, waliofanikiwa ni wengi. Kwa hiyo ni rahisi kuwabeba wale wasiofanikiwa wadogo, kusaidiwa na wale ndugu zao ambao wengi wamefanikiwa. Hiyo Watanzania sisi wengi asilimia 90 mpaka 80 hatujafanikiwa, msingi penenge. Tunaenda kukamilisha usela tu kule South Africa.
Msingi penenge.
Tunaenda kule kukamilisha usela South Africa. Oya, nimeshaingia maisha yenyewe haya. Mtu anasokota bangi nini, yupo mtaani. Oya, ndo maisha yetu haya. Ile ile. Ni leo usela mavi. Wewe nini wewe? Wewe umetuma nini Bongo toka ulivyokaa South Africa au mwaka wa 4? Umetuma nini Bongo kwa mamako mzazi? Una bajaji au bodaboda?
Sikia maneno hayo.
Una bajaji au bodaboda? Umenunua kiwanja, umejenga, umemsaidia bi mkubwa wako, umewekeza kitu gani? Unatamba kwenye mitandao ya kijamii, oh mimi mwanangu nipo South Africa mwaka wa 8 nini? Siku kingoka kuja huku unaanza kumpigia bi mkubwa wako uwanja wa ndege ambao hujamtumia hela hata 100, hujamtumia chochote, au sio vipi bwana, akuja kukudhamini pale, kwa sababu pale mwanangu ukirudishwa hauna pasipoti mwanangu, faini 300,000, hauna faini 300,000 mwanangu, jela miezi 6 unaenda Segerea. Je, wewe huyu ambao unampigia simu aje kukutoa wewe 300,000, ushai kumtumia? Mama yako anauza miguu ya kuku au vichwa vya kuku au kachori anawauza na sambusa za 100 100 na vitumbua vya moto, ushawahi kumtumia msingi?
Vitumbua vya moto.
Au unapiga simu tu uje kunitoa? Au unatamba tu kwenye mitandao ya jamii, oh ndio maisha yetu, maisha yetu. Wewe una maisha gani? Sikiliza, hujaenda kutamba South Africa, hujaenda kuwatambia watoto wadogo South Africa kwenye mitandao ya jamii, umeenda kutafuta hela, tafuta hela, au sio vipi bwana? Utume kwenu uwekeze, hata ukirudishwa kwa bahati mbaya, puu, umedondoka Bongo una tamia yule.
Alafu umesahau. Mara nyingi huwa akijichukua picha, akijisnap kidogo, wana snap kwenye miji mizuri. Sio ghetto.
Geto mimi nishakwambia chumba kimoja na watu 6 watu 7 South Africa. Kwa sababu wewe mtu hana uwezo wa kulipia chumba cha 150,000 kwa mwezi. Au bwana, kwa watu wanakaa watu 6, watu 7 ili wachangishwe wapate 150,000. Alafu 15 15. Au sio vipi bwana? Kwa hiyo chumba kikiwa na watu 6 maana yake sio geto kama wodi ya wazazi. Kwa hiyo picha linaanza na vitanda vinne, vitanda vitatu, geto moja. Sasa vitanda au vitanda hakuna, wameweka magodoro.
Au hamna vitanda, lala chini.
Kwa hiyo picha linaanza, mtu anaona jau, atajichukua vipi snap huyu chumbani ambao una wewe.
Haya, jamani, kwa leo tunaishi hapa. Pia msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment, ndugu zetu watoto wa Gen Z wa mwaka 2000. Kwa hiyo mmepata habari kwa ndugu yetu brother yetu hapa kwamba balozi wa mabaharia, kwamba mnapoenda South Africa mjipange kielimu, mjipange kifani, mjipange kujua Kiingereza.
Balozi wa mabaharia hapa.
So inaweza kwa kule hujasoma hohe hahe, Utaishia patupu.
Hata tuition tu hata miezi mmoja Kiingereza cha kuambia maji.
Na hata tuition. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, msisahau kusubscribe pia na kuchoose na kucomment. Wiki ijayo tutaendelea tena na kipindi chetu cha maisha ughaibuni.